Kiambu.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ameelekeza huduma ya kitaifa ya polisi kupambana na mwenendo wa matumizi ya magenge haswa na wanasiasa kuafikia malengo yao. Akizungumza wakati wa sherehe ya mahafali ya machifu na manaibu wao hapa jijini Nairobi, Rais Ruto ameahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya viongozi wanaojihusisha na magenge, huku akiwataka machifu kuwa mstari wa mbele kueleza Wakenya sera za serikali kuu na zile za kaunti. Ken Gashuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto ameitaka huduma ya kitaifa ya polisi kukomesha mtindo unaoendelea kukua wa wanasiasa kutumia magenge ya vijana katika vitendo vya uhuni ili kujinufaisha wenyewe.
Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali, na nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliungama na amri ya rais akiongeza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanasiasa kama hao.
What we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying goons to meetings to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with, and they will face the law.
Semi hizi zinajiri siku moja tu baada ya makundi ya vijana yaliyohusishwa na wanasiasa walio serikalini na upinzani kukabiliana vikali katika eneo la Kariobangi ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa anahudhuria hafla ya maombi baada ya chama cha DCP kutoa ushindi katika uchaguzi mdogo wa kiti cha diwani wa Kariobangi Kaskazini.
Na mimi nikwambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yangu. Why?
Mtindo huu sio mgeni nchini, ukionekana kuendelea kukita mizizi wakati wa chaguzi ndogo zilizopita, na cha kushangaza zaidi kikiwa visa ambavyo maafisa wa polisi walionekana kugeuka watazamaji wahuni wakitekeleza uhalifu.
The government started complaining that opposition was planning violence. Once the government complains like that, then you should know the government is planning violence, because the government will give them the power to make sure, to prevent crime. We are not supposed to hear complaints from the state. That's dangerous.
Wakati huo huo, machifu wametakiwa kuwa mstari wa mbele kupambana na uhuni na aina tofauti za uhalifu.
There's no doubt about the critical role that the chiefs and their assistants play in our country. They are the frontline government administrative officers and can be found practically everywhere.
Ken Gashuhi, KTN.
Huku ulimwengu ukiadhimisha